Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mambo TV. Bwana uko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wangu wanapenda kuniita Vasco Tumeda kama jina la utani. Kwa hiyo ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana leo kwenye best interview tumepata bahati ya kukutana na mwanetu wa faida sana hapa ambaye ni shooter, anaendelea kufanya kazi vizuri na leo tunahitajika tubonge kuhusiana na kazi yake ikoje na sasa hivi ana malengo yapi kuhusiana na kazi ambayo anaifanya. Tupo naye hapa, nafikiri utajua mengi kutoka kwake. Oh, inakuwaje?
Ah, fresh.
Mazingira au sio?
Yako poa, yani tunapambana. Ya.
Vipi kuhusiana na shughuli?
Shughuli ziko, ya, tunazidi kufocus tu na life yetu ya hapa home.
Okay. Ah, okay.
Ya.
Lakini kazi ipo safi yani,
Kazi iko poa kabisa, yani tunapambana.
au sio? Labda tugusie kwa baadhi ya watu ambao ya huenda walitambua jina lako.
Ya.
Sijui unaitwa nani?
Wengi wanapenda kuniita Toto Janja.
Okay.
Ya, lakini mimi naitwa Frederick ya Mungu.
Frederick Yamungu.
Ya, ndo jina la baba na mama hilo.
Yeah, okay.
Lakini wengi wakasema hamna. Toto Janja, Toto Janja ndo ipo kwenye chata.
Ndio upo kwenye chata sasa hivi.
Ya.
Na hiyo Toto Janja umepewa na nani na kwa nini uliamua kuitwa Toto Janja?
Hilo jina nimepewa na walimu wangu. Naweza nikasema wazee wangu wa kazi.
Yeah, okay.
Ya, ndo walinipa jina kama hilo kwa sababu walitokea kunifurahia, naweza nikasema hivyo, walinifurahia mambo yangu.
Okay. Yaani ulifurahia kazi unayoifanya kama ushuta yani.
Ya. Huko huko sana, na ndio maana nimesema wazee wangu wa kazi.
Yeah, okay.
Ya, ndo kwenye hilo jina limetoka.
Yaani ndio kumetoka jina la Toto Janja.
Ya.
Okay, labda tugusie mada fulani hivi ambayo huenda tumeamua kusema labda tumtafute Toto Janja tugusie baadhi ya mada fulani ambazo zipo sasa hivi trending hapa kwetu.
No.
Na tukigusia mada ni kuhusiana na msemo ambao baadhi ya wengi wanazungumza, wanasema mbona Toto Janja anazoea sana kushuti movie za action sana na ajikite kwenye movie za love story sana. Baadhi ya wengi inawachanganya, kwa hiyo wanakuwa na ile kutokufahamu. Ina maana wanaulizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo inabidi tupate ufunguzi kutoka kwako. Vipi kwa nini unajikita sana kwenye masuala ya movie za action sana?
Kwanza ni kitu ambacho napenda.
Okay.
Napenda movie za aina hiyo sana.
Yeah.
Isitoshe watu ambao nakutana nao kwenye kazi na wenyewe wanapenda kitu kama kile.
Yeah, okay.
Kwa hiyo tunakuja kuangalia akili ni moja.
Ni moja, okay.
Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho mimi waga napenda na ni movie ambazo waga napenda na huwa sichoki sana kufuatilia kwa wenzetu huko ambao wamepiga hatua.
Yeah. Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo ni movie ambazo nimetoka kuzikubali kwenye hizi kazi zangu na ndio maana huwaga najikita sana huko.
Yeah. Unajikita sana kwenye masuala ya action.
Ya action, ya napenda sana kushuti zile movie.
Yeah, okay. Vizuri.
Ya.
Na ile tuseme kwamba unajua kushuti movie za action kunatumia akili nyingi sana. Na vipi unatumia akili gani mpaka kuwa unajua kwamba huyu hapa anaweza akampiga huyu hapa, huyu hapa anaweza akampiga huyu hapa. Huenda labda inaweza kuwa inatusumbua. Vipi unashuti shutije ili kuchukua yale matukio yote?
Unajua kila kitu kwa Kifaransa wanasema ile conversion.
Ah, okay.
Ni upangiliaji.
Upangiliaji.
Wewe utapiga hapa, ukifikisha hapa wewe utaleta hivi.
Ah. Yeah, okay.
Kwa hiyo ni makubaliano tuseme.
Makubaliano.
Sasa inakuja kwamba tunatengeneza urafiki kameramani na ule actor yule.
Yeah. Na ule actor, okay.
Kwa hiyo inakuwa nakwambia kwamba nikitoka na hii kamera hapa, nikifika kwenye hii hatua unapiga ngumi.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo tayari tushaingia kwenye makubaliano. Kwa hiyo inakuwa haitusumbui sana.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa hiyo tunaingia makubaliano ya msanii na kameramani na director pia.
Yeah, okay.
Yeah.
Na huenda labda akienda tofauti, huenda labda anahitajika apige hivi kidogo akapiga tofauti. Vipi unaongeaga ama ni director ndio huwaga anaongea?
Director ndo anaanza, alafu nafuata mimi.
Okay. Ndio unafuata wewe.
Yeah.
Na kuhusiana na msemo ambao unasema kwamba unapenda sana kushuti movie za mabraza wako, ina maana unapenda sana kujikita kwa wana sana. Yaani wanasema mbona Janja akiwa anashutia majamaa huwaga anashuti vizuri sana na anafanya kazi ambayo ni nzuri. Hivi kwa nini huwaga unapenda sana kushuti ndugu zako sana afu unashuti vitu ambavyo vipo kwenye muonekano mzuri?
Naweza nikasema cha kwanza huwa hawanipi stress na huwa hawasumbui akili yangu.
Yeah.
Lakini hao mabosi wengine unakuta unaweza kufanya kazi yao wakakusumbua.
Kusumbua akili.
Yeah, bro, mimi naweza nikasema kwamba siwezagi kudai.
Yeah.
Yeah, ili kwanza tunadaiana nini hamna.
Na ndio maana waga nataka kufanya movie za majamaa.
Okay.
Kwa sababu najua jamaa wangu akitoka hatoniacha.
Hatakuacha.
Na ndio maana mimi waga na shoot sana mablaza.
Yeah.
Kwa sababu najua wenyewe waga wananiongeza kitu pale ambapo niko nimeishia, wao wanaendeleza.
Yeah, okay. Ah,
Kuliko kwenda kushuti movie za wale mabosi, bora ni shuti za wana. Ndio mimi nilijijengeaga kabisa.
ina maana wale wana uwaga wasumbui sana.
Wao wanisumbui kabisa yani.
Au sio?
Lakini utakuta bosi, unakuta ukimwelewesha hivi bajeti ni hivi, unakuta anakuzingua.
Anakuzingua.
Lakini mwana si anaelewa.
Anaelewa.
Anaelewa mazingira, kweli mwana hapo ni kweli tufanye hivyo.
Yeah, okay.
Ukimshauria naye anakubali. Hapa kweli nilikuwa nimekosea. Lakini bosi au mabosi wengine ambao wanakulipa sasa hapo, unakuta hautomuendesha.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza amekulipa pesa.
I'm good.
Kwa hiyo unakuwa ni vigumu, wewe unakuwa pale ni kushuti tu. Hamna maneja, unajua tungefanya hivi. Hapana. Lakini ukimwambia mwana kitu kama hicho, yeah, good idea.
Yeah. Yeah, okay.
Tufanye kitu kama hicho.
Ah, sio.
Unaona?
Na ndio maana unajikita sana kwa majamaa.
Wao najifunza vitu vingi sana.
Yeah, okay.
Kwa sababu wao wananipa idea na wapa idea. Na tunafuata mule mule, na ndio maana waga tunafanya kitu perfect sana.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
Na hivyo ukiangalia katika movie ambazo umeanza kuzishoot tangu umeanza kazi yako ya cameraman, ni movie gani ambayo ulivyoangalia hata na wewe ulivyoicheki ukasema, ah, mbona kama mimi najua kweli, acha nipambane. Ah, ni movie gani ambayo ulishoot mpaka mwenyewe ukajikubali kwa movie hiyo?
Ufunguo.
Ufunguo.
Ikafuatia location.
Yeah, okay.
Ijapokuwa production ilikuwa ni ndogo, lakini tulikimbiza humo humo. Lakini naweza nikasema kwamba Ufunguo ni movie ambao nimeshoot na nikaridhika.
Ufunguo. Yeah, okay.
Kwa sababu tumetumia production ilikuwa ni kubwa, ijapokuwa tumetumia akili sana, ilikuwa ni hivyo.
Yeah.
Ni movie mbili naweza nikasema hivyo.
Location na Ufunguo.
Ufunguo na tutachana na location.
Yeah, okay.
Ni Ufunguo, nasemea Ufunguo na hii hapa Mzee wa Maini.
Mzee wa Maini.
Hii inakuja hapa soon.
Soon tu inakuja.
Inakuja.
Itakuwa kali.
Oa, hatuje kufanya kitu kibovu.
Oh, au sio?
Ya, mimi naamini tutaua.
Ah, okay.
Huu mwaka ni wetu.
Ah, okay.
Yeah.
Mwaka ni wenu yani.
Yeah.
La, okay. La, pia tugusie kuhusiana na swala la award ya mwaka 2024. Labda tuseme tu award ambazo huwaga zinatumika hapa kwetu.
Yeah.
Na kwa nini haupendagi sana kujikita kwenye masuala ya award? Kwa sababu tukiangalia baadhi ya mashuta wengi wanajikita, tukiangalia Tolo, tukimwangalia huyu naye sijui anaitwa nani huyu,
Nani, The Donut hiyo.
anaitwa Donat, Donat Kiambala.
Kiambala.
Nafikiri wanashuti na pia nao wanashuti.
Yeah.
Lakini pia tunashangaga sana, baadhi ya watu wanashangaa kwa nini dogo huyu anashuti kazi nzuri lakini hajikiti sana kwenye masuala ya award. Hivi unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho?
Amna, unajua kila mtu na misingi yake.
Yeah, okay.
Donat ana misingi yake, Spy ana misingi yake ile, Tolo hivyo hivyo.
Okay.
Na mimi pia na ya kwangu.
Yeah.
Ni vile tu yani sijisikiagi ni kujisogeza pale, kwa sababu hapa kwetu tuna ile kitu kukariri.
Okay.
Wameshakariri tu, Spy, Tolo, Donat pale.
Donat, yeah, okay.
Lakini wanashindwa kuelewa huku nyuma kuna watu ya.
Kuna watu
Unaona? Kwa hiyo waga inanipa uvivu sana. Hata niende pale lakini wameshakariri watu wao.
wameshakariri watu wao.
Kwa hiyo waga inanisumbua sana.
Ah, okay.
Ya.
Ina maana waone kazi za mtu wanazozifanya wanakariri tu huyu mtu waga na shoot.
Ana shoot tu ya.
Au sio?
Kwa ni kitu ambacho shajijengea hapa kambini, Tolo, Spy, na Donat tu ile ndo makameramani wa hapa.
Okay. Okay.
Kwa kumbe wanashindwa kuelewa kwamba huku kuna vizazi vipo ya vina focus, vinawaangalia wale akina Tolo wanafanya nini, wakina Donat wanafanya nini.
Ambao vipo. Yeah.
Wakifanya kitu kimoja wanazidi pale.
Okay.
Lakini wao watu hesabu.
Okay.
Yeah.
Vizuri. Na ukija kuangalia wewe kama wewe, tukisema kwamba bwana tunataka tuchukue hii award tuzo ya mashuta ama director, wanatumpatie janja amkabidhi director tunzo yoyote yule ambaye ameona kwamba amefanya kazi.
Yeah.
Tukiangalia Spy, tukimchukua Tolo, Donat, Kiambala, tukimchukua GM, kwa wao mashuta wote, wewe kama unaweza mkabidhi nani tunzo?
Yeah. Kweli. Hatari. Naweza nikasema kwamba Spy.
Spy.
Yeah.
Okay.
Kwa nini Spy?
Yeah.
Spy idea zake na kushuti kwake, lakini Tolo bro yule yuko juu.
Okay.
Tolo yupo juu. Tukienda sasa kwenye Donati yule ni kameramani.
Ah.
Lakini hao watu wawili ambao nimekutajia, yeah, wanafanya vizuri.
Yeah, okay. Wanafanya vizuri kazi.
Ya Spy napenda idea zake.
Ina maana ana idea nzuri.
Yeah. Ila Tolo yupo zaidi yake.
Au sio?
Yeah.
Ina maana wewe kama wewe unaweza ukampa Spy, lakini Tolo yupo juu ya Spy.
Yeah. Yeah.
Hebu tufungulie hapo yani. Tuzo unaweza kumpa Spy lakini Tolo yupo juu ya Spy.
Ni kweli ya, kwa sababu kama nilivyosema awali, idea za Spy.
Yeah. Okay.
Jamaa ana idea.
Okay.
Jamaa anaangalia mbele, angalia hapa kwetu.
Ah, okay.
Pili, Tolo ana ujanja wa kushuti.
Okay.
Yeah, ni mjanja wa kushuti.
Okay.
Yeah.
Ina maana tuseme Spy unaweza ukampa kutokana na uwaga hayana idea za utofauti za hapa kwetu.
Yeah.
Lakini Tolo ana ujanja wa kushuti.
Wa kushuti na nafikiria mbali sana.
Au sio?
Yeah.
Ah, okay.
Lakini mimi Spy, kweli huwa namkubali sana yule bro.
Okay.
Yeah.
Bwana, tumeona kwenye mkono wako, tumalizie na jambo fulani. Kwenye mkono wako tumeona una tattoo. Na hiyo tattoo kidogo inatuchanganya maana tumeona kama kuna kajina fulani ambao kameandikwa kwenye tattoo hiyo. Vipi, unaweza kutuambieje kuhusiana na tattoo na kwa nini unapenda sana kupiga tattoo?
Amna bana. Napenda kupiga tattoo kwa sababu naupamba mwili wangu.
Yeah, okay.
Ni mojawapo wa starehe yangu, naweza nikasema hivyo.
Yeah.
Napenda sana tattoo.
Okay.
Ni kweli watu wengi wamejadili sana hii tattoo ambayo nimepiga na imewachanganya, na ni kwa nini, yani comment zimekuwa nyingi, ni kwa nini umefanya kitu kama hicho.
Okay. Yeah. Na pia umechora jina la umeandika jina la mtu. Okay, nafikiri kwamba sasa hivi huenda labda unaweza kuhitaji kumtafuta mwanamke, kwa maana mwanaume hawezi akaishi kama hivyo unavyoishi sasa hivi, na sasa umetoka kwenye majanga fulani, sasa hivi imekuwa ni muda kidogo hivi.
Yeah.
Ni mwanamke mwenye vigezo vipi ambavyo wewe kama wewe unaweza kuviangalia sasa hivi ili kuingia naye kwenye mahusiano?
Cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi naangalia mwanamke ambaye ana talent.
Ana talent.
Yeah. Ijapokuwa haitakuwa kubwa sana, lakini kwanza awe na talent.
Yeah. Okay.
Haijalishi talent gani. Akiwa na hicho kigezo tu, mimi naishi naye.
Au sio?
Yeah.
Ina maana awe na talent fulani tu.
Awe na talent fulani kwenye kichwa chake.
Ndio vigezo unavyovihitaji kwa mwanamke ambaye unahitaji kuingia naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Na ukija kumkosa mwenye talent,
Plan B.
natumia plan B.
Yeah.
Sio? Okay. Tumalizie na neno moja kuhusiana na mwaka 2025 ambao hapo unakuja, huenda labda Mungu anaweza akatujalia na sisi tukawa miongoni mwa watu ambao watatembea kwenye mwaka 2025. Wewe kama wewe, tujiandae kupata nini kwako, huenda Mungu akituwezesha kufika mwaka 2025?
Mimi naweza nikasema kwamba shemeji. Shemeji yenu anakuja.
Kuna mtu anakuja mbele.
Kuna mtu anakuja. Wana wajiandae yani kucheza singeli, kucheza mziki.
Chiriko.
Yeah. Pili ni kazi ambazo nazofanya kwa sasa.
Okay.
Bado hivi tuna jambo letu. Ikifika huo mwaka kuna vitu vingi, ya, wataona vitu vingi, lakini kikubwa ni hicho. Wategemee kwanza shemeji.
Kumpata Shem. Shem kama Shem.
Yeah.
Utatotoa roho.
Yaani wana watacheza. Nasubiria hicho kipengele.
Oh God.
Yeah.
Okay, kuna msemo mmoja ambao napenda sana kuzungumza, nilisikia kwa mtu fulani kwamba kuna kujua na kujulikana. Vipi wa msemo una ufafanuaje huo msemo? Kuna kujua na kujulikana.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Unaweza kuwa unajua lakini hujulikani.
Yeah, okay.
Yeah, ni kweli.
Na unaweza kuwa unajulikana lakini haujui.
Lakini haujui. Yeah. Na ndio ile, na unaweza kuwa unajua lakini hujulikani.
Haujulikani.
Kwa kuna utofauti sana.
Au sio?
Kwa hiyo inatakiwa kwanza mimi naweza nikasema aise.
Tuimalizie. Au tuongee wote.
Unakujua Au sio mwanangu?
Na kujulikana. Yeah.
Konki sana. Okay, mwanangu wa faida, nafikiri kwamba tumefika ukingoni ambapo tulikuwa na mwanangu wa faida sana Toto Janja, ambaye nafikiri kwamba ameongea mengi kuhusiana na kazi yake na amesema mengi kuhusiana na shughuli ambayo anaifanya, lakini pia amezungumza kuhusiana na ujio wa mwaka 2025. Bwana, kama wewe ni best yake ama kama ni rafiki, tegemea kula ubwabwa na bwana mchiriko, na bwana kuna toto ambayo itaingia ndani muda tu. Bwana, sina mengi ya kubonga wala mengi ya kuongea, kauli mbiu tu, ukisinzia stendi basi ujue bisi itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Nyuma kamera Mustafa ambaye anafanya sauti yangu unasikia hapo ulipo. Bwana, tupo konki, tuko pamoja. Tupo chini ya na Black A mambo za juu. Sina mengi, wacha nikuambie chao.